Tawi la Mwaroni CCM Kirumba hapa Mwanza lina baadhi ya viongozi, lakini mbele yako ni mwenyekiti wa tawi hilo. Atueleze tu furaha yake mara baada ya kutinga katika hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho. Goli lilivyofungwa alikuwa na furaha kiasi gani? Je, siku yake, usiku wake ulikuwaje siku hiyo? Mzee, habari yako?
Bwana salama, habari zenu?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Kwa mwenyekiti kwa majina anaitwa Shaban Kasim Sefu, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mwaroni Kirumba.
Mwenyekiti.
Tawi mama.
Tawi mama la Mwanza.
Mwanza.
Bana, mmetinga hatua ya makundi.
Ndio.
Kwanza moment ya goli ilivyofungwa, ulikuwa kwenye kideo bila shaka.
Sawa kabisa, nilikuwa kwenye video. Kwa kweli ile goli lilivyofungwa, la. Yaani tuisema kwamba hii Yanga ni Barcelona.
Ah, mzee wangu.
Huyu mtu alifunga hili goli ni Messi. Baadaye kuja kushtuka kwamba akasema hapana, ni Aziz Ki.
Kumbe upo Tanzania ni Aziz Ki.
Huyu ni mzee wa mafunguo. Kwa hiyo tulikuwa tuna furaha kubwa sana.
Ulikuwa wapi, nyumbani unaangalia au ulikuwa na washikaji sehemu?
Mechi hiyo huwezi kuangalizia nyumbani, utakosa uhondo.
Mechi ya Yanga uangalie nyumbani?
Huangalizii nyumbani, nyumbani utaangalizia peke yako. Mechi tumeangalizia kwenye sehemu za wanachama, wananchi, kupata uhondo. Nyumbani upati uhondo hiyo mechi kama hiyo.
Kama naona vile lilivyofungwa mkaanza kumuimba huko.
Kwa kweli tulimuimba sana, vibe la nguvu sana. Tulifurahia sana kwa kweli.
Kitu hasa kilichofanya mfurahie ni kwamba mmetinga hatua makundi kwa sababu mna takriban miaka 3, si ndio?
Ni kweli kabisa. Hiyo nayo ni changamoto ambayo tulikuwa nayo. Na ilikuwa kwamba makusudi hapana tu, ni ile watu kutokuwa na saikolojia kwamba sisi bwana, ile unajua utani wetu hapa Tanzania hapa, huyu katucheka, huyu kafanya leo wachezaji kupaniki. Lakini tunashukuru timu imetulia, imeelezwa, imefuata utaratibu wa kocha. Natumai wametupa tulichokuwa tunakihitaji.
Mtani wenu walikuwa wakiwasema kwamba kimataifa Yanga basi tu tuachieni sisi ndo wawakilishi wa nchi pekee. Nyinyi mmeshatoka klabu bingwa, hamna kingine kinachoendelea. Hizi kauli zilikuwa zinakukatisha moyo kiasi fulani.
Hapana, kwenye mpira hakukatisha tamaa. Ni maneno tu ambayo yapo siku zote, ni kama vile ambavyo tulikuwa tunawaambia na wao wakipigwa tano. Kwa hiyo sisi kimataifa, kwanza kwenye makundi sisi ndio waanzilishi.
Okay.
Wajue kwamba hilo sisi ndio waanzilishi. Sisi ndio tuna historia hiyo. Na point hizi wanasema kwamba tumeleta point hii kuingiza timu nene, sisi ndio tuliozianzisha.
Kumbe Yanga ndo mlianzisha hii style.
Sisi ndio tulianzisha hizi point.
Mwaka gani huu?
Mwaka 98.
Mwaka 98.
Ya makundi, wao ndio wamekuja kuiga.
Okay.
Kwa hiyo tunachekana sawa tu, ni mambo ya kimipira, ya kimichezo.
Kuna baadhi ya watu walishakata tamaa kwamba sasa Yanga kimataifa, hata mashabiki wengine wa Young Africans baadhi yao walikuwa wakisema basi sasa huku sisi turudie tu Tanzania tuendelee na ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo mengine kimataifa tutajaribu tena baadaye. Wewe ulikuwa miongoni mwao?
Kwanza hakuna mshabiki au mwanachama wa Yanga alikuwa ameshakata tamaa. Wote mnaoona kwenye mitandao hao wale ni washabiki wa makolo wanaovishwa jezi za Yanga. Mtu anakuja kwenye media anaongea utumbo anautaka yeye mwenyewe, ili mradi tu kututoa katika ramani, kututoa katika mchezo. Lakini hakuna mwanachama aliyelipia kadi shilingi 31,000 alafu akasema kwamba mimi nimekata tamaa. Kwa hiyo kana kwamba ile 31,000 yake aliamua kuitupa. Kwa hiyo wote wanaongea kwamba sisi tumeshatoka, sio sisi. Hao sio wana Yanga. Silaha yangu nyinyi waandishi wa habari, tunaomba mnawahoji watu wa namna hiyo, waombeni kadi kwanza.
Okay, tuwaambie hivi kwa mtu asiyojua bila kadi.
Tuonyeshe kadi kama hii hapa. Hivi hivi. Ngoja nionyeshe kadi hapa.
Kwa Yanga sasa hivi kuhojiwa mpaka kadi.
Mtu aongee kwa data, mtu akuonyeshe kadi.
Kadi ya wanachama.
Mtu akuonyeshe kadi hii hapa.
Ndio ahojiwe.
Ndo huyo ndo mhoji, ndo atakupa vitu vya Yanga. Akija kumuona tu mtu kavaa jezi hivi, hizi ni jezi, kofia zinauzwa.
Zinauzwa.
Nitanunua hata tena wengi ukiwaona wanunua zile fake.
Zile fake. Hapa ni mwendo wa kadi mahojiano.
Kadi. Uone kama mtu ataongea habari za kwamba mimi sijui nimekata tamaa, nimekata nini. Timu kama Yanga kweli unakataje tamaa?
Hapo sasa.
Wewe una Aziz Ki? Aucho. Faisal. Sure Boy.
Afu Shua ameupiga.
Wachezaji lukuki wote wa kimataifa.
Shua ameupiga mwingi.
Ni vijana wetu hao. Alafu wewe uje useme kwamba mimi nimekata tamaa bwana, sisi kimataifa tuachie Simba tu. Hao ni Simba wenyewe ndio wanajisema wao.
Kumbe ni Simba wenyewe. Ndio wanaongea.
Ndio wanajiongelea wao wenyewe.
Bana mpira ulipigwa kule.
Kwa kweli soko tulilipiga. Na hayo matokeo hapa hao wa Tunisia pale Taifa wao walipaki tu basi.
Sasa
Wakiamini kwamba nyumbani wanaenda kufanya mziki mziki.
Wao walijua kwamba Tanzania zote ni kipanga.
Waliamini kwamba
Tanzania nzima ni kipanga.
Waliamini?
Tanzania nzima ni kipanga.
Kwa nini?
Kwamba wanatoa draw tunaenda kule tunapiga 7. Kumbe hii Africa.
Club Africa. Wanashinda kutofautisha.
Sio kipanga. Sasa wao kule wanasema kwamba zote bwana Tanzania nini? Ni kama kipanga tu, nyewe kapakini, wakija huku kwetu tutawaonyesha kazi. Na sisi tuliwaambia hivi, wakienda kule watafunguka, na wakifunguka ama zao ama zetu.
Ndicho mlichofanya.
Ndio ndicho tulichofanya.
Sasa watu wanazungumza goli la Aziz Ki kwa sababu gani? Wanafananisha magoli ambayo anafunga Aziz Ki kwamba ile goli amefunga, alafu ukiangalia ile video goli kipa kama kalala alafu anauchungulia mpira hivi.
Ayo huyo bwana ni sio kusema kama shetani wa makipa. Sio huyo kipa tu. Muulize Aishi Manula. Na yeye alilala hivyo hivyo. Kama kafiwa mtoto. Huyu bwana ni muuaji.
Aziz Ki ni nani?
Huyu ni muuaji.
Nani huyo?
Wa makipa.
Nani?
Azizi Mafunguo. Muita Azizi Mafunguo.
Azizi Mafunguo.
Ni kiboko ya makipa.
Nakumbuka alisajiliwa usiku wa manane, usiku wa manane ndio mlimtangaza.
Aha, hiyo ilikuwa surprise kwa wananchi.
Surprise.
Surprise kwa wananchi, tukafunga usajili.
Hata pengine magoli yake ni surprise anayofunga.
Yote kwa kweli, hata kama mnavyoyaona yote ni surprise.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao waendelea kuiamini timu yao na kuipa support muda wote kama wewe ambavyo unafanya?
Ona, kikubwa nacho waomba wanayanga wenzangu, tushikamane, tusikize viongozi wetu wa juu, wanatuelekeza nini. Kwanza tusipaniki kusikiliza kuona mshabiki amevaa jezi ya Yanga afu analopoka vitu ambavyo unaona kabisa havijengi timu. Huyo tumuogope kama ukoma, sio mwenzetu.
Muogope.
Sisi tushirikiane, tuungane, tutafika mbali. Unaona hii unbeaten hii tunataka tuiweke kwenye makundi.
Unbeaten.
Kwa hili kombe.
Kwa hiyo
Unbeaten. Acha Tanzania bara tu. Tunaihamishia kwenye shirikisho kwenye makundi.
Unbeaten
Mpaka kuchukua kombe. Unbeaten mpaka makundi. Tunaanzia makundi unbeaten. Mpaka kuchukua kombe hili.
Inawezekana.
Kwani kisiwezekana bwana? Wale wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili. Wale wamesajili, sisi tumesajili. Kwani tushindwe?
Hapa tunasubiri tu draw ya makundi ipangwe.
Yaani yeyote atakayekuja mbele yetu, ama zake ama zetu.
Atakayekuja mbele yetu.
Ama zake ama zetu.
Sasa hivi mmegundua kitu, mashabiki wa Yanga mmejiamini yani kupita maelezo.
Sisi sio tumejiamini leo, sisi tumejiamini siku zote.
Bana, kwenye ile kimataifa wakati kuna kunja kunja, kuna wengine kama sema basi sasa. Ila sasa hivi kila anayemuuliza shabiki wa Yanga, tunapiga yote anayekuja mbele.
Wale kuna hao ambao na wenyewe ambao wamejificha sasa hivi, wanaovalishwa jezi na ndio wanaotoka kwa wingi sana. Tunaweza ili kujificha kwenye mgongo wa sisi. Ila sisi bwana kama wananchi tunaamini timu yetu. Na sisi tunaamini kwamba matokeo ya mpira ni matatu. Kuna kufungwa, kuna draw na kupotea na kushinda.
Msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara huu hapa umeanza, mmecheza mechi kadhaa, lakini mara ya kwanza sasa baada ya msimu huu kuanza mnaikaribisha timu yenu nyumbani. Pengine neno lolote kwa viongozi, benchi la ufundi ambao leo watafunga safari kutoka Dar kuja Mwanza.
Kwanza sisi kama tawi la Yanga Mwaloni tumejiandaa, timu itafika saa 4 usiku hapa. Tumejiandaa usafiri wetu na vibe letu, tutakwenda tukipokea timu pale airport. Mtaipeleka, tutaisindikiza mpaka hotelini. Kwa sababu sisi kama alivyoongea mjumbe wangu, kwa sisi ndio wenyeji tawi hili la Yanga Mwaloni Kirumba, ambapo mechi zitakapochezwa. Kwa hiyo nawaomba wanachama kikubwa tu tushikamane. Tushikamane. Tuungane na viongozi wetu, tusikize maelekezo ya viongozi wetu wa juu. Tusiwe kila mtu kiongozi. Ni hayo tu ambayo naomba.
Tumemaliza.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.